Sema kuhusiana na uongozi wa kaunti. Kwa sasa mtazamaji, tufululize moja kwa moja hadi Pokot Magharibi. Tuungane naye mwandishi wetu Juma Andrew atueleze wakazi wa kaunti hiyo wanazungumzia nini kuhusiana na uongozi wa kaunti hiyo. Juma, iwapo unanipata, kipi ambacho wakazi wa kaunti hiyo wanazungumzia kuhusiana na mada yetu siku ya leo?
Naam, Chichi kutoka mjini Kapenguria katika kaunti ya Pokot Magharibi, tuweze kusemezana na wakazi au wenyeji wa kaunti hii waweze kutupa kauli zao kuhusiana na uhusiano wa gavana wa kaunti na wawakilishi wadi.
Kwa majina anaeleweka kama Henry Songo, nikiwa kaunti ya West Pokot, ward ya Mnagei. Mimi nataka niseme namna hii, uhusiano wa magavana, gavana wetu wa West Pokot na MMCA imekuwa uhusiano bora kabisa, kwa sababu ninapoangalia ninaona zaidi ya magavana 20 wako pamoja, zaidi ya MCA 20 wako pamoja na MCA, wako pamoja na gavana wetu. Sasa ina maana uhusiano wa gavana yetu na MCA ni nzuri, na wacha niseme namna hii, ni wachache tu wale ambao wako kinyume na gavana yetu, na hao wachache ni sababu ya kisiasa, sio sababu ya maendeleo. Kwa sababu mimi nataka niseme namna hii, nikiwa kaunti ya West Pokot hii, nikiwa ward ya Mnagei, unajivunia uhusiano wa MCA pamoja na gavana, kwa sababu maendeleo imekuja kwa pamoja, maendeleo imekuwa mzuri. Sasa mimi nataka niseme namna hii, kulingana na vile mimi ninaona, nataka wale ma MCA wengine ambao wako kinyume na gavana yetu waungane nao ili kupelekea wakazi wao maendeleo. Gavana yetu anafanya kazi pamoja na ma MCA, na ni wachache tu ambao wameingiza siasa ndani ya hizi shughuli. Na mimi nataka niseme hivi, MCA wewe ulichaguliwa na wananchi, gavana akachaguliwa na wananchi, na nyinyi ndio serikali ya kaunti ya West Pokot. Mweke tofauti zenyu kando ili muweze kutufanyia kazi. Ule mwenye anahisi kuwa anataka maendeleo katika area yake, lazima utembee pamoja na gavana, na zaidi ma MCA 20 wanatembea na gavana wao. Wewe ni nani ambao unapinga uhusiano wa magavana wengine sababu ya siasa zako za kibinafsi?
Ni kauli za wakazi wa kaunti ambao kulingana na wao kuna wale ambao wameweza kuunga mkono uhusiano uliopo baina ya gavana na wakilishi wadi, ila kuna wale ambao pia wameendelea kutilia hofu wakisema kwamba itakuwa ni bora iwapo uhusiano wa viongozi hao utaendelea kuboreka katika kuhakikisha kwamba huduma za wananchi zinaweza kumfikia yeyote pasipokuwa na pingamizi. Andrew Juma, TV47 katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
Namshukran sana Juma kwa kuweza kuzungumza.